Landesa ni shirika ambalo limejikita katika kuangalia haki za masuala ya ardhi, usalama wa ardhi kwa wananchi, hususan wananchi wanaoishi vijijini. Na Landesa imeanzishwa mwaka 1981, ni shirika la kimataifa, lakini kwa hapa Tanzania imesajiliwa pia katika sheria yetu ya asasi zisizokuwa za kiserikali, na kwa hiyo tuko wazalendo hapa ambao tunashughulikia masuala ya haki za ardhi Tanzania. Landesa tuna maeneo tofauti tofauti tunaofanyia kazi, lakini kwa leo kwa sababu ya kuangalia swala la kamishna ya hali za watu duniani, mkutano wa 66 ambao umefunguliwa tarehe 14 na utakuwepo mpaka tarehe 25, basi nitajikita zaidi kusema tunafanya nini kuhusu masuala ya haki za ardhi za wanawake. Mojawapo ambalo tunalifanya na ambalo leo tulikuwa tunalijadili ni kuangalia haki za ardhi za mwanamke hususan katika kushirikishwa katika matumizi bora ya ardhi. Na sisi Landesa tumekuwa tukishirikiana na shirika la PELUM Tanzania. Sisi sehemu yetu kubwa ni kuangalia je, mwanamke, kijana au mtu mwenye ulemavu anahusishwa namna gani katika mpango mzima wa matumizi ya ardhi. Wanapokwenda kule kijijini, je, anashirikishwa katika mikutano? Na kama anashirikishwa kwenye mikutano, je, anaongea? Na kama anaongea, je, maamuzi yake au sauti yake inasikika? Na kama inasikika, maamuzi yale yanapochukuliwa yanamsaidia vipi yeye kama mwanamke? Na katika mlolongo mzima wa masuala ya matumizi ya ardhi. Na wakati tukienda kule vijijini tumeona mambo tofauti tofauti. Kuna wanawake wengine hawaongei kabisa kwenye mikutano. Na kwa sababu hawaongei kabisa, tuliamua kuwa tunakuwa na mikutano pembeni tofauti ya hao wanawake, kwa sababu tulichogundua ni kwamba kwa sababu ya malezi, makabila mengi na hasa makabila tunaorithi uko upande wa baba, kuna aina ya mfumo dume. Kuanzia mtoto anapolelewa, yeye akiwa mtoto wa kike anaonyeshwa kwamba anapaswa tu kunyamaza, na kaka yake ndo aongee. Na kwenye vikao vingi utakuta huyo mtoto haruhusiwi, mtoto wa kike kukaa. Sana sana ataambiwa aende akapike, akalete chakula. Sasa hali ile inayoanzia kwenye malezi, hata anapokuwa mwanamke, anapokuwa binti katika vikao, kwa sababu toka nyumbani amelelewa akae kimya, ndio ustaarabu, ndio kuonekana yeye ni mwanamke mwenye heshima. Kwa hiyo hata kwenye vikao anakuta haongei, na akiongea wakati mwingine anatazama huku na huku, anaona kwamba ataongelewa kwamba huyu naye anajitia kama mwanamume, huyu naye anaongea ongea, utaolewa na nani wewe hapa? Mjuaji kwanza. Kuna watu wanapewa hata majina. Lakini tukikaa nao pembeni, tunajaribu wao pia kuambia kwamba wanao haki. Sheria zetu za nchi, sheria za ardhi, sera yetu ya ardhi inampa haki mwanamke sawa na mwanaume ya kupata, kutumia, kumiliki ardhi. Kwa hiyo na sheria zetu mbalimbali, katiba yetu ya nchi inasema binadamu wote ni sawa na kila mtu anatakiwa kushirikishwa. Kwa hiyo tunawasaidia kujua kwamba anao haki ya kuongea, anao haki ya kutoa maoni yake. Tunaanza nao kwanza kwa wale tunaoona makundi katika maeneo hawawezi kuongea sana, tunakaa nao kwenye makundi kama wanawake. Na tumekuja kugundua kwamba wanaweza kuongea na wanaweza wakatoa maoni na wakatoa mawazo. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kwenye mlolongo mzima ule tukiona kwenye mikutano ya vijiji hawajaongea, na hata kwenye mikutano ya vijiji tunaweza tukamwambia, hebu mama tuelezee, unaonaje? Anaweza hata akasema sawa sawa na yule alivyosema baba, lakini mwingine baada ya kuwa na mikutano tofauti tofauti inamsaidia kuzungumza. Na kwenye vijiji kama vya Ihomasa kule Mufindi tuliona kwamba wababa pia wote wamehamasika na wakina mama, na wamegundua kwamba mwanamke anapopewa umiliki wa ardhi, anaposhirikishwa katika matumizi bora ya ardhi, anakuwa na ujasiri hata wa kupanda mazao ya kudumu. Anakuwa na ujasiri wa kutumia ile ardhi yake vizuri. Anajua kwamba hapa kwanza ile ardhi labda ameandikishwa kwa jina lake, kwa hiyo anaitendea ardhi haki. Na wengi wamekuwa na ujasiri wa kuongea kwa sababu tu amepata ardhi na kwamba anaitumia pia nayo mamlaka. Maana yake katika vijiji vingine unaweza ukakuta kwamba hata kama amepewa nafasi ya kutumia ardhi, Mahala pengine haruhusiwi kupanda kitu fulani mpaka aruhusiwe na mmewe au na baba. Kwa hiyo tunaona hapo ardhi sio salama kama yeye mwenyewe hana ujasiri wa kuweza kuamua, mimi mwaka huu nitalima mahindi. Lakini kabla ya kulima mahindi lazima aulizie mume wake, amwambie lima mahindi. Mahindi yanavyoiva kuvuna, mume wake unaweza kukuta ndo anavuna, anauza, anaenda kulewea. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba ushirikishwaji wa wanawake, kuwajengea uwezo na wao wenyewe wakasimamia haki zao, umesaidia wakina mama katika kupata milki ya ardhi na kusaidia kutumia ardhi vizuri, kutokuleta madhara hata haya mabadiliko ya ardhi.